Na watalii 160 kutoka Bulgaria wametua jijini Mombasa katika kile kinachoonekana kana kwamba ni kufufua kwa sekta ya utalii. Wadau wa utalii katika eneo hilo wamesema kuwasili kwa watalii hao kutoka nje na ya humu nchini kutoka nje na wale wa humu nchini kumradhi, kutafufua sekta hiyo ambayo iliathiriwa pakubwa na janga la COVID-19.
Akiongea na wanahabari muda mfupi baada ya kuwalaki watalii hao, mkurugenzi wa bodi ya masoko ya utalii humu nchini Fred Okeyo alisema kuwasili kwa ndege hiyo kumeleta matumaini ya kufufuka kwa sekta ya utalii nchini.
Now, there were those restrictions, but they went out of their way to show confidence. And for us, it's just to showcase the destination in terms of how ready we are in restarting the business, in showcasing our protocols, how we adhere to them very well, and also in marketing the varied experiences and products and attractions that we have in this country.
Ndege ya pili ya kukodeshwa inatarajiwa humu nchini mnamo tarehe 26 mwezi wa Februari. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya utalii ya Pullman Tours and Safaris Mohamed Hersi alisema Kenya sasa inalenga kupanua soko lake la utalii nchini Bulgaria. Hersi alikariri kwamba serikali inafanya kila juhudi kuimarisha utalii kupitia kwa upanuzi wa viwanja vya ndege.
The appeal we are making to government is to reinstate the charter incentive scheme. We need it now more than ever before. It costs nothing less than $1 million to put a flight on a route, on charter. So the investment is heavy. And then number two, we also asking government to really support scheduled flights to come and land on this newly refurbished airport.
Watalii hao wa Bulgaria wamesema Kenya ina vivutio vikubwa vya utalii katika kanda hii.
We decided to make this first charter flight to Mombasa because this is a new destination for Bulgaria. And the people want to come to see, to go on safari and to go in the beautiful beaches.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mondiga.